J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Naam, nikushukuru sana wewe kwa kuendelea kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki, Boden Sabol Machinable Computer, ni kuweza kukuletea stori mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri katika siku ya leo. Kama ambavyo tunafahamu, leo ni Singida Big Day ambayo inafanyika katika uwanja wa Liti Stadium kule mkoa wa Singida. Kama ambavyo tunafahamu ni sikukuu yao, ni sherehe yao ambayo leo ni kilele cha siku ya Singida Fountain Gate Football Club, ambapo kama unafahamu viingilio vilikuwa ni bei rahisi tu. Viingilio mzunguko ni shilingi 3,000 na pia VIP ni shilingi 5,000 kama ambavyo unafahamu. Na kuanzia hivi sasa matukio mbalimbali yanaendelea katika uwanja wa CCM Liti Singida kama ambavyo nimekufahamisha hivyo. Na kama ambavyo unafahamu ni kuelekea katika kufanya maandalizi ya msimu ujao. Lakini pia leo watakwenda kushuhudia kutambulishwa kikosi cha msimu wa 2023 2024. Kama ambavyo walieleza wenyewe, kuanzia saa 2 asubuhi mageti na milango yote ya uwanja wa CCM Liti yako wazi kuweza kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza pale. Lakini kitu kingine ambacho cha ziada zaidi ambacho ningependa kukufahamisha kuwa kwenye hizi sherehe za Singida Big Day kutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya AC Vita ya kutoka Kongo Kinshasa, ambao mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 za jioni katika uwanja wa CCM Liti pale Singida. Kama ambavyo unafahamu ni sherehe za sikukuu za kuweza kusherekea Singida Big Day 2023, na leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 ndio wanakwenda kufurahia zaidi. Lakini pia hapa ninaye afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate Hussein Masanza atakwenda kuzungumza kuhusiana na maandalizi, namna ambavyo wamefanya na hali ilivyo katika uwanja wa CCM Liti hivi sasa. Hali ikoje? Mashabiki wamejitokeza kwa kiasi gani? Na hizi sherehe au hii sikukuu yao ililenga zaidi kitu gani? Kitu gani ambacho wameweza kurudisha kwa jamii kwenye uzinduzi ulivyofanyika? Tutakwenda kumsikia hapa na kumtazama hapa Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate, kwa kuweza kutujuza mambo mengi zaidi kuhusiana na Singida Big Day.
Na sisi kama timu ambayo iko hapa hapa mkoani tumeona kuna haja ya kufanya hivi. Matendo kama haya yanafanyika mara nyingi na wakati mwingine yanafanyika nyuma ya kamera, lakini mpaka tunaona tunaunganisha nguvu na mdhamini wetu mkuu, tunafanya hivi kwa lengo la kuhamasisha wengine. Na kupitia fursa hii ambayo tumeifanya, viongozi wameshazungumza. Kupitia fursa hii sisi kama timu ya Singida Fountain Gate FC tumefikiri twende na mwendo tofauti. Msimu uliopita hatukuwa tunafanya matendo kama haya kwa mara kwa mara kuigusa jamii, lakini safari hii tumeamua tuanze rasmi, na hili ni tukio letu la kwanza. Tukio hili linaendana na uzinduzi rasmi wa mfuko wetu wa kuisaidia jamii ambao unaitwa Singida Fountain Gate Foundation, na kuanzia sasa tutakuwa tukifanya matukio haya kwa wingi kupitia mfuko huu. Lengo ni kujiweka karibu na jamii, lakini pia lengo ni kuhakikisha tunasaidia wahitaji. Mahospitalini humu kuna watu wanapitia changamoto nyingi. Unaweza ukaona dawa ya meno unaweza ukaona ni kitu kidogo kwa sababu una kimudu uko na afya njema mtaani, lakini kuna watu hapa ndani wanapitia changamoto nyingi, wengine hawana ndugu, hawana msaada wa kutosha. Kwa taasisi kama Singida na SportPesa inapokuja kutoa vizawadi vidogo vidogo kama hivi ni kitu kikubwa sana kwa wagonjwa na wahitaji. Kwa hiyo matendo kama haya yataendelea sana. Huu ni mwanzo tu na ndo tunaanza msimu. Kwa hiyo kupitia foundation yetu ya Singida Fountain Gate Foundation tutakuwa tukifanya matendo kama haya.
Naam, asante sana ndugu yangu Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate Football Club. Kama ambavyo tunafahamu waga kwenye sherehe kama hizi kuna kuwaga na surprise. Sasa kuna tetesi huenda Bernard Morrison akawa ni surprise kuweza kutambulishwa kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate baada ya mkataba wake kumalizika dhidi ya Young Africans, ambao Young Africans tayari wameshafanya Mwananchi Day na pasipo kuweza kumtambulisha Bernard Morrison ambaye walimpa thank you kwenye klabu hiyo. Lakini tetesi nasema huenda Bernard Morrison akaweza kutambulishwa na kujiunga na Singida Fountain Gate kwa msimu wa 2023 2024. Tutakwenda kushuhudia iko majira ya saa 10 za jioni ambapo atakwenda kutambulisha wachezaji. Je, ni kweli Bernard Morrison ataweka saini yake kwa Singida Fountain Gate? Tusubiri kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Mimi nikupe habari njema kutoka kwa wadhamini wetu ambao mara kadhaa au mara nyingi wanafanikisha mchongo mzima waweze kupata matangazo mazuri kabisa kupitia hapa J&R Mtita Mtita TV. Lakini kikubwa zaidi kuna hawa ndugu zangu kabisa JSM Real Estate wanasema kamata kiwanja chako. Lakini pia mgodi umetema inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara. Gharama za malipo unaweza kulipa kidogo kidogo kwa awamu. Unaanza na asilimia 50 kisha utamalizia na asilimia 50 iliyobaki ndani ya miezi 6. Lakini pia miundombinu ya miradi iko vizuri, barabara nzuri ambazo zinapitika nyakati zote za kiangazi mpaka masika. Umeme na maji ni uhakika. Hawa JSM Real Estate, mitaa imepangiliwa vizuri zaidi. Lakini sasa viwanja vinapatikana Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Lakini pia mradi mwingine viwanja vinapatikana Kigamboni Mwasonga, square mita 1 ni shilingi 10,000 tu. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 ni shilingi 20,000. Lakini pia mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 ni shilingi 5,000 tu. Wote mnakaribishwa, ujanja ni kumiliki kiwanja na JSM Real Estate. Ofisi zinapatikana Kigamboni Ungindoni au Vikindu Center, zipo pale. Lakini kwa maelezo zaidi wapigie simu 0652 798 475. Lakini pia unaweza kuwapigia simu 0759 429 593, itakuwa ni vema zaidi. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia sisi J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Lakini pia nitakupa habari njema kutoka kwa KDK Accessories, lakini pia habari njema kutoka kwa Pengo Automotive, lakini pia habari njema kutoka kwa Sullivan Provost Boys Secondary School, ambao wote wanahakikisha unapata habari njema, habari nzuri zaidi kutoka kwa J&R Mtita TV. Endelea kuwa nasi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.